Ninamwagiza mtoa huduma wetu wa Halotel hapa Bukiko, injinia huko hapa, peleka salamu kwa bosi wako. Ndani ya wiki 4 tunataka muwe mmekamilisha uelekeo wa ile 3G, watu wa Bukiko wanufaike. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Hapo vipi? Maokoto mnapata mpati? Mmeona raha ya uvumilivu? Mmetuvumilia, tumepambana, tumekutana na sasa tunaelekea kwenye uelekeo wa kupata maokoto. Lakini sio hiyo ya 3G tu, bado mtoa huduma hakikisha baada ya 3G kufanya kazi tunataka 4G Bukiko. We kazi unaweza uwezi? Unaweza. Hakikisha ujumbe wangu unafika kwa bosi wako, tunataka 4G iwake hapa. Watu wanachukua matukio pale waweze kuyashare na maeneo mengine, tujue nini kinaendelea Bukiko, si ndio ndugu zangu? Mawasiliano oye! Jerry Silaa oye! Dr. Samia oye! Na mimi niliagizwa oye! Ujumbe umefika hujafika?
Umefika.
Bosi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao unasimamia hii minara. Kwa hiyo huyu ni mtendaji wa wizara, yuko chini yangu, sawa? Ninamwagiza ndani ya mwezi mmoja. Leo tarehe ngapi? Mwezi gani? Nataka kufika tarehe 15 Februari uniletee taarifa, sio kumsubiria mkundi, kundi ameshafanya kazi yake, sawa? Uniletee taarifa, huyu mtoa huduma amesharekebisha, wananchi wanapata mawasiliano ya uhakika. Umenielewa? Nenda kakae, nahitaji subira. Tusubiri kidogo ndugu zangu, si ndio? Madamu nimefika, wacha niwe nimeagiza na tusubirie muda ufike. Ukitokea haijawezekanika, tutakula na vichwa. Kwani huku Bukiko hamna watu wanaoweza ile kazi, si wapo? Kwani amesoma yeye peke yake? Haiwezekani Dr. Samia analeta fedha nyingi alafu watu wengine wanakuwa wazembe, umma unakosa mawasiliano ya uhakika. Kwenda kuonyesha utupu kwenye mitandao, sio kwenda kujifunza mambo ya baya ya watu wengine. Ukute nyinyi hapa mko salama. Sasa kwa kutumia 3G na 4G mkaanza kuiga mambo yasiyofaa. Kwa hiyo mtandao utakapofika utumieni vizuri. Wanafunzi someni, wakulima tumieni mtandao vizuri kujifunza namna bora ya kilimo cha kisasa, lakini vile vile watu wa hospitali watatumia mtandao kuona kwamba kuna mawasiliano yenye manufaa, si ndio ndugu zangu? Lakini huyu mama wa TCRA bado anafanya kazi nzuri ya kuhakikisha anadhibiti wizi mitandaoni. Tuwe makini, tuache kutoa taarifa zetu kwa watu tusiowajua, na hata kama unamjua ni mkeo, ni mwanao, ni mumeo, Usimpe neno lako la siri ambalo unalitumia kwenye taarifa zako kwenye simu. Tuko pamoja ndugu zangu? Tunzeni taarifa zenu, mzitumie vizuri, usimwamini mtu. Ndio maana tunapata matatizo. Na wewe unapokea message, tuma namba hii inaitwa Mahundi.